Hello, shalom shalom ndugu mtazamaji, na kusalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Karibu tena siku ya leo mahali hapa katika HIM TV ambapo tuna share maneno ya Mungu. Leo nimepata fursa kubwa ya kuweza kupata kitu kutoka kwa Mungu ambacho tutashare na wewe. Na muomba Mungu pia kikawe ufunguo mkubwa kwenye maisha yako, kiweze kukupa nuru, kikusaidia kuweza kufahamu makusudi ya Mungu kwenye maisha yako. Kuna kitu ambacho nitakwenda kufundisha makundi mawili ya watu ambao wanakwenda kanisani, na katika hili jambo ninakwenda kuongelea the way ambavyo tunahusiana na Mungu na vile ambavyo watu tunakuwa tuna expect kupata majibu kwa Mungu lakini hatupati. Nimejifunza katika maisha ya miaka kadhaa katika huduma ya kwamba kuna makundi mawili ya watu, mbali na yale ambayo nimewahi kuyataja kipindi cha nyuma, makundi kama matano, lakini haya ni makundi ambayo yameweza kuwatofautisha watu bila wao kujua, wakajikuta wamekwisha kutofautishwa, na hivyo kutokana na utofauti ambao nature imeweza kuwatofautisha, imeweza kuwatofautisha pia hata kwenye matokeo ambayo wanayapata katika imani yao wanayokuwa nayo kwa Mungu. Okay, kundi la kwanza la Wakristo ni lile ambalo linakwenda kanisani au linahusiana na Mungu kwa ajili ya kupokea. Na hawa ni wengi sana, wamejaa kwenye makanisa ya kinabii ambao wanakwenda kanisani ili wapokee kitu. Na utawasikia most of the time tunapotamka declaration unasema I receive. Sio vibaya kusema I receive kwa sababu inatengeneza channel yaweze kupokea, lakini natamani Mkristo unapokwenda kwa Mungu, nenda ukihusiana naye zaidi ya kupokea kitu. Sasa ili kundi la kwanza ni wale ambao wanakwenda ili waweze kupokea kitu, they want to be given something from God. Lakini kuna wale ambao wanahusiana na Mungu wanakwenda kanisani ili waweze kufanywa na Mungu. They want to become something. They don't want to be given only, lakini wanataka kuweza kufanywa kuwa watu fulani, kubadilishwa kutoka katika asili waliokuwa nayo kabla ya kuanza kuhusiana na Mungu, ili waweze kuwa watu fulani katika dunia hii. Sasa hili ni kundi la pili wa Kristo ambao wao wanaongoza kuwa na matokeo makubwa sana. Hawakwenda wakitarajia kupata kitu, lakini walikwenda wakitarajia kubadilishwa na kutengenezwa na Mungu. Mwisho wa siku wakaishia kupokea vitu vingi zaidi kuliko wale waliokwenda na mentality ya kupata kitu kutoka kwa Mungu. Tunaposoma maandiko yanasema kitu cha ajabu sana ya kwamba anawaambia kwamba nifuateni, follow me and I'll make you fishers of men. Nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Hili ni kundi la Wakristo ambao Mungu huwatengeneza. Ni kundi la Wakristo ambao wanamfuata Mungu ili kutengenezwa. They are so much moved to God so that they can be made into new creatures. So katika kutengenezwa wanajikuta wanapokea vitu ambavyo hata hawakuwahi kuviomba, kwa sababu focus yao na mentality yao inakuwa imebase katika kutengenezwa. Sasa kundi la kwanza lile ambalo nimeanza nalo kulitaja mwanzoni, ambalo wanakwenda wanahusiana na Mungu ili kupokea vitu. Maandiko yanasema jambo la ajabu sana, kitabu cha Mathayo 13 pale wakati Yesu ameweza kuwapa mikate. Maandiko yanasema kwamba na Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba ninyi wapeni chakula. Wakasema tunao mikate mitano tu, tuna samaki wangapi? Maandiko yanasema Yesu akawaambia waleteni kwangu, wafanye waketi katika majani. Wakakaa wale watu 5,000 katika majani. Maandiko yanasema Yesu akamshukuru Mungu akiwa ametazama juu, akakibariki, na baada ya hapo walikula watu 5,000 wakasaza. The next day, siku iliyofuata, maandiko yanasema kwamba wakamfuata Yesu. Walipoona ya kwamba katika eneo lile la jana hakuwepo, wakawa wamechukua mitumbu yao wakavua kwenda ng'ambo ya pili, wakamkuta Yesu amekaa. Maandiko yanasema kwamba wakamuuliza, Bwana, umefikaje mahali hapa? Akamwambia, amini amini nawaambia, hamnifuati kwa sababu mnanitaka mimi, lakini mnanifuata kwa sababu niliwapa chakula. Sasa Yesu anawaambia hivyo kwamba mnanifuata kwa sababu jana niliwapa kitu, ndio maana mnaendelea kunifuata. Sasa kundi hili la Wakristo wataendelea kuwa wanamfuata Yesu kila siku na kila siku ili wapokee, maana kile wanachopewa hakiwezi kuwasatisfy katika maisha yao. Watakitumia siku ya kwanza, kitaisha, itabidi kesho tena wamtafute mahali alipo ili wapokee kicho kitu, na mfumo huu utaendelea katika maisha yao mpaka wanaweza kufa wakiwa maskini, maana wanamfuata Yesu kila siku ili waweze kupata Kiasi kidogo ambacho walikipokea last time. Lakini kundi la kwanza, lile kundi jingine ambao wanasema wanakwenda kwa Yesu ili waweze kubadilishwa au waweze kutengenezwa, ni kundi ambalo first encounter na huyo Yesu ndani ya kanisa lolote, wakishatengenezwa wanapewa uwezo wa kukizalisha kile ambacho wengine wanakitafuta kila siku. Wanakuwa na uwezo wa kukitengeneza kile kitu wao wenyewe bila kumtegemea tena yule ambaye wamekutana naye. Kwa lugha nyingine, Mungu anawapa uwezo ndani yao wa kukizalisha hicho kitu na badala ya kupewa hicho kitu. Sasa utofauti wa makundi haya unatokana na kile kitu wanachokipokea na inatokana na focus yao na mentality wanaokuwa nayo, kwa nini wanakwenda kwa huyo Yesu. Makundi haya mawili nitasoma maandiko haya uweze kunielewa. Kitabu cha Mathayo 14:13. Mathayo 14:13, unaweza kushika Biblia pamoja na mimi tukasoma pamoja na utaweza kunielewa ninachokiongea. Na leo natamani sana uwe mmoja wa watu ambao utaanza kuhusiana na Mungu au na Kristo kwa namna ambayo ni tofauti na watu wengine wa dunia. Mathayo 14 mstari wa 13, Biblia inasema jambo lifuatalo. Anasema jambo lifuatalo, nitasoma Biblia hii ya Kiswahili. Biblia hii ya Kiswahili. Maandiko anasema hivi, mstari wa 13. Na Yesu aliposikia hayo aliondoka huko katika chombo akaenda mahali pasipo na watu faragani. Aliposikia mambo gani? Baada ya kuwa Yohana Mbatizaji amekufa, amekatwa kichwa, akawekwa, kile kichwa kikachukuliwa, alafu mwili wake ukazikwa na wanafunzi wa Yohana. Anasema naye aliposikia habari hiyo aliondoka huko katika chombo akaenda mahali pasipo na watu faragani. Na mkutano aliposikia walimfuata kwa miguu kutoka mijini mwao. Yesu akatoka akaenda akauona mkutano mkuu, akawahudumia, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nchi kavu au ni nyika tupu, na saa imekwisha pita vijijini, na saa imekwisha kupita, waage makutano waende zao vijijini, wajinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hawana haja ya kwenda zao, wapeni ninyi chakula. Wakamwambia, hamna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Akasema, nileteeni hapa. Akawaagiza makutano waketi katika majani. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba. Wakayaokota masazo ya vipande vya mikate, vikapu 12 vimejaa. Wow. Sasa andiko jingine Yohana 6:22. Yohana 6:22. Yohana 6 mstari wa 22. Maandiko yanasemaje hapa? Siku ya pili yake mkutano waliosimama ng'ambo ya bahari waliona ya kuwa hakuna mashua nyingine huko ila moja, tena ya kuwa Yesu hakuingia katika mashua ile pamoja na wanafunzi wake, bali wanafunzi wake walikwenda peke yao. Walakini zikaja mashua nyingine kutoka Tiberia mpaka karibu na mahali pale walipokula mikate, wakati Bwana aliposhukuru. Basi mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko, wala wanafunzi wake, waliingia mashuani mwenyewe, wakaenda Kapernaumu wakimtafuta Yesu. Hata walipomwona ng'ambo ya bahari, walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Yesu akawajibu akamwambia, amini nawaambia, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Akasema 27, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele. Sasa focus yangu ni hapa ya kwamba anawaambia kwamba Yesu akajibu akasema, amini nawaambia, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Na akasema kwamba msikitendee kazi chakula cha muda mfupi kinachoharibika. Unapoweza kuweka msingi wa mahusiano yako na Yesu, ama sababu ya wewe kwenda kanisani ukajikuta umejiweka katika group la watu ambao wanakwenda kwa sababu wanataka chakula, wanataka kitu fulani, wanavitaka vya Yesu, then unakuwa umejishusha grade katika realms za kiroho. Unajikuta Yesu anakuambia kwamba anajua unanitafuta si kwa sababu unanitaka mimi, lakini kwa sababu unataka kila kitu ambacho nimekuwa nikikupa mara kwa mara. Na hivyo Ukristo wako utafananishwa na mtumwa ambaye hawezi akawa na kitu anachokimiliki na kukizalisha. Badala yake anakuwa ni tegemezi, ni mtumwa ambaye anategemea afike mahali amwombe Mungu ndipo ampe kitu. Na last time nilifundisha katika somo langu la maombi nikasema kwamba kuna wale ambao wanaomba katika dimension ya kuomba. Maandiko yanasema Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa. Lakini dimension ya pili inasema tafuteni nanyi mtapata, na ya tatu bisheni mtafunguliwa. Kwa kategori ya watu wanaokwenda ili wapate, wapo kwenye dimension ya kufanya maombi ili wapate kitu, na balaa ya kwenda ili watengenezwe na Mungu waweze kuwa na uwezo wa kukizalisha wao wenyewe. Sasa kundi hili ni kundi ambalo mimi nalidiscourage sana ndani ya makanisa, kwa sababu hawaendi kwa sababu wanamtaka Mungu, wanakwenda kwa sababu wanataka vitu vya Mungu. Ndio maana kitabu cha Zaburi 105 kinasema hivi, mtakeni Mungu na nguvu zake. Mtakeni Mungu na nguvu zake. Kwa kuna namna unakwenda kwa Mungu ili unamtaka yeye, unataka mahusiano binafsi kati yako na Mungu, unataka ujue kujiombea wewe mwenyewe, lakini hauendi ili mtumishi akuwekee mkono, hapana. Hauendi ili upate unabii, hapana. Lakini unakwenda kwa sababu ndani yako kuna driving force ambayo imesenta kwenye mahusiano binafsi kati yako na Mungu, ambayo hata kama mchungaji hayupo, hata kama mtumishi hatakuombea, hata kama mtumishi hatakutolea unabii, lakini bado utasikia ndani yako msukumo wa kwenda mahali Mungu alipo, kwa sababu unamtaka Mungu wewe binafsi. Na kwa habari ya vitu ambavyo amekupa, ni vitu ambavyo wewe mwenyewe una uwezo wa kuvimeneji na kuviendeleza na kuviendeleza. Hatukupewa wokovu ili kila siku twende kutaka kupewa wokovu. Tumepewa mara moja. Kuna vitu ambavyo Mungu anavitoa mara moja, akijua kwamba ndani yako amekupa uwezo wa kukizalisha hicho kitu na kukiendeleza, kikaanza kuaffect hata maisha ya watu wengine pia. Lakini watu wengi wamekuwa wanaishia kupokea vitu ambavyo sio sahihi. Sasa kwa makini sana, unapomtaja Mungu ukasema ameketi kwenye kiti chake cha enzi juu mbinguni, lazima uelewe kwamba huyo Mungu pia ndani yake anavyo vitu ambavyo huwapa wanadamu. Sasa anapomwona mtu amekisogelea kiti cha rehema ama kiti cha enzi chake, Mungu huanza kuangalia huyu amekuja akihitaji kitu gani. Kuna vitu ambavyo Mungu amevishikilia mkono wake kuume na vingine mkono wake kushoto. Katika mkono wake kuume Mungu ameshikilia mahusiano kati ya mwanadamu na yeye, na ambako mtu akienda akanyoosha mkono akitaka kupewa vile ambavyo Mungu amevishikilia katika mkono wa kuume, Mungu humpa uungu ama humpa yeye. Anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana. Maandiko anasema aliwapa uwezo, hakuwapa vitu, hakuwapa kitu, ila aliwapa uwezo, akijua ndani yao wana uwezo wa kufanya vile ambavyo wangevihitaji kutoka kwake. Sasa kundi la Wakristo ambao wanakwenda kwa Mungu ili wapokee vile ambavyo viko katika mkono wa kuume wa Mungu ni watu ambao wanakuwa na nguvu ya kutestify matendo makuu ya Mungu, kwa sababu Mungu hawapi vitu vya mkono wa kushoto, lakini huwapa asili yake, huwapa sura yake, huwapa uwezo alionao. Lakini kitu hicho kina uwezo wa kutengeneza mambo yanayoonekana. Kwa lugha nyingine, mkono wa kuume wa Mungu umeshika vitu visivyoonekana, umeshika uwezo, umeshika nguvu, maarifa, umeshika sura na mfano wa Mungu, mahusiano kati ya mtu na Mungu, umeshika uwezo wa kuomba, umeshika uwezo wa kusoma neno. Ni vitu visivyoonekana ambavyo mwili wa Kristo haupendi kabisa kusikia ya kwamba unapewa vitu visivyoonekana. Lakini katika mkono wa kushoto wa Mungu ameweza kushikilia mambo yanayoonekana, ambao ndio watu wengi katika mwili wa Kristo wanakimbizana kuweza kuvipokea. Lakini leo niko mahali hapa kudiscourage wewe ambaye focus yako, akili zako zinakwenda kanisani ili kupokea vitu kutoka katika mkono wa kushoto wa Mungu ambao ni vitu vinavyoonekana. Ni kwamba vitu vinavyoonekana, nataka nikwambie, vina muda mfupi sana, kama inavyokuwa katika kitabu cha Wakorintho wa pili 4:18 ya kwamba tusiviangalie vinavyoonekana. Mungu anatamani uweze kuconnect wewe mwenyewe binafsi katika vitu visivyoonekana ambavyo amevihold katika mkono wake wa kuume, na hivyo vitu unaweza kuvidharau kwa sababu havionekani, lakini ndani yake vinampa mtu uwezo wa kutengeneza hivi ambavyo vinaonekana. Ni jambo moja kupokea kinachoonekana ukakitumia kikaisha, Na ukarudi kwa mwenye nacho akupe tena. Mwaka mzima ukajikuta umetembea kwake kupokea mara 1000. Lakini kuna mtu anakutana na Mungu, anaamua kuchukua vitu visivyoonekana ambavyo viko katika mkono wa kuume wa Mungu, na anakutana Mungu once na anatumia ule uwezo kuzalisha mambo yasiyoonekana. Nimesema wokovu ni kitu kisichoonekana, imani ni kitu kisichoonekana, maombi sometimes ni vitu visivyoonekana. Na mambo hayo ukiyapokea ndani ya roho yako, utaanza kufanya kama Mungu, utaanza kuperform kama vile Mungu ambavyo ameperform akakutengenezea vitu vinavyoonekana. Labda nikwambie kitu kimoja, ni hiki hapa. Wakati Mungu mikono yake bado haijabeba jambo lolote, alianza kutengeneza forces ya vitu visivyoonekana, akaviweka katika mkono wake wa kuume, na kwa kutumia vile ambavyo katika mkono wa kuume, Mungu alitengeneza vya mkono wa kushoto ambavyo havionekani. Sasa anapoanza kuhusiana na watu wanaokwenda kuconnect na Mungu kwa vitu visivyoonekana, hupokea msingi, foundation ya mambo yasiyo yanayoonekana. Lakini wale wanaoweza kuconnect na Mungu kwa vitu vya mkono wa kushoto, huconnect na Mungu kwa mambo ambayo ni product ama ni matokeo ya msingi huu wa kwanza ambao Mungu ndio alianza kuutengeneza. Ndio maana maandiko nasema kitabu cha Ibrania 11:3 ya kwamba kwa imani tuamini ulimwengu na vyote vijazavyo nchi viliumbwa kwa neno la Mungu. Kwa hiyo anasema kwamba hata vile vinavyoonekana maanake vya mkono wa kushoto havikutengenezwa na vitu vilivyo dhahiri vya mkono wa kushoto. Anasema vile vya mkono wa kuume visivyoonekana ndivyo vilitengeneza vitu vinavyokuwa dhahiri. Kwa lugha nyingine, unapokwenda kwa Mungu ili upokee neno peke yake, wewe umepokea kitu kikubwa kuliko yule ambayo atakwenda kwa Mungu akihitaji mchumba. Kwa lugha nyingine, anasema neno linalotamkwa lisiloonekana ndani yake lina nguvu ya kutengeneza kila kitu kinachoonekana. Ninaweza kwenda kwa Mungu nikapokea vitu vitano vinavyoonekana, lakini mimi nikawa ni mtu ambaye nimekula hasara sana kuliko mtu ambaye amepokea kitu kimoja kati ya vitu visivyoonekana, neno. Kwa maana neno ndilo limetengeneza yote yanayoonekana. Sasa nimesema na discourage wa Kristo ambao mnakwenda kanisani kwa sababu ya kuhitaji vitu. Mungu anataka uende kanisani kwa sababu unamtaka yeye na hutaki tu matokeo ya nguvu zake. Ndio maana akasema kwamba mtakeni Mungu then na nguvu zake. Hajasema zitakeni nguvu za Mungu na Mungu mwenyewe. Ameanza katika order of priority ya kwamba mtakeni Mungu na nguvu zake. Unapokwenda kwa Mungu katika mahusiano, unapaswa kumtaka Mungu kwanza, alafu then taka na matokeo yake ama vitu alivyo navyo. Lakini Wakristo wengi wamekuwa wanakwenda kwa Mungu hawamtaki Mungu kwanza, wanataka vitu vyake kwanza, ndipo baadaye wamtake Mungu. Hiyo inakuwa ni nje na mfumo kabisa ambao Mungu ameutamani. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu alipokutana na Petro na wanafunzi wengine kando kando ya bahari, Yesu aliwaambia jambo la ajabu sana. Akawaambia kwamba follow me and I'll make you fishers of men. Maandiko hayajasema ya kwamba aliwaambia follow me na nitawapa mkate. Hakusema hivyo. Na hakuambia kwamba nifuateni nitawapa watu. No. Ama nifuateni nitawapa samaki. No. Kuna watu wanakwenda kwa Mungu au wanaingia kwenye huduma ili wapate watu. Tunakwenda kwa Mungu bila kuhitaji watu, lakini tunakwenda kwa Mungu tukihitaji kuwa empowered, tuwe na uwezo wa kuwavua hao watu waje kwa Kristo na kadhalika. Kama utakuwa ni mmoja ambaye utaanza kuhusiana na Mungu ili upewe uwezo, then Mungu atakupa uwezo na utatembea kila eneo la nchi na kila mataifa ukiwafanya wengine kuwa watu watakatifu ambao wanampenda Mungu. Na hii imefananishwa na kitabu cha Yohana 1:12, anasema wale waliomwamini na kumpokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kwa hiyo Ukristo it's all about kupewa uwezo na sio kupewa vitu. Nenda kwa Mungu kwa sababu unahitaji mahusiano yatakayoishia katika kupewa uwezo na sio kupewa vitu. Shalom, shalom, na Mungu akubariki sana.